Here.
Yesu alipokuja duniani hakuanzisha dini yoyote.
Jesus never started any religion on earth.
Walipomfuata Yesu akamuuliza, ni kwa mamlaka ya nani? Manake tuonyeshe cheti cha usajili wa huduma yako.
When they asked Jesus, by what authority are you doing the things, show us your accreditation.
Maana Yesu alikuwa hakubaliwi hata na makuhani.
Because Jesus was not accepted even among the priests.
Lakini Yesu alianzisha mahusiano
But Jesus started relationship between man and God.
baina ya watu na Mungu. Wanadamu wakayatoa mahusiano na Mungu Yerusalemu.
So men took relationship from Jerusalem.
Wakayahamishia sehemu fulani, mji fulani, wakaifanya dini.
They took all the relationship to a certain city.
Wakatoa Italy wakaizungusha dunia nzima.
They called it a religion.
Leo hii we are religious now.
So they took that throughout the world. Leo hii sasa sisi ni watu wa dini.
Alafu angalia ulivyompiga parapanda wa dini.
And see how you brought the trumpet of religion.
Unashabikia dini kuliko kushabikia imani ya Kristo, mahusiano na Mungu.
You are a fan of religion than a fan of the faith of Jesus.
Nimeandika kitabu pale, huu ndio Ukristo.
I've written a book, This is Christianity.
Ukristo ni mahusiano na Mungu.
Christianity is a relationship with God.
Ukristo ni kujikana.
Christianity is denying oneself.
Ukristo ni wanafunzi.
Christianity is discipleship.
Ukristo ni upendo.
Christianity, if you know the things,
Ukijua hivi vitu utampigania Yesu kwenye maisha yako kwa mahusiano, sio kupigania dini.
you will only fight for Jesus through relationship, not through religion.
Kama unapigania dini na hauna mahusiano na Mungu na huyo Yesu unayempigania, unapoteza muda.
If you fight for religion and you lack relationship with God, and the Jesus you are fighting for, you are wasting time.
Kornelio akakusanya watu wa nyumba yake yote,
Cornelius gathered all the people in his household.
akasema tuko hapa, tuambie mambo yote.
He said, we are here. Tell us all things.
Petro akaanza kwa andiko hilo hilo, akawaletea mtazamo mpya juu ya Injili, juu ya imani.
Peter began with the same scripture. He gave them a new perspective about the gospel.
Kornelio akasema, ala, hivi vitu nilikuwa navichukulia vya kipumbavu, kumbe ndivyo ilivyo.
Cornelius said, his mind was delivered.
Ufahamu wake ukafunguka. Tangu siku ile akawa mwalimu na akawa miongoni mwa watu ambao kanisa linaanza nyumbani kwake.
From that day, he became the teacher. He became among the people from whose home church started.
Ufahamu ukifungwa, mtazamo mpya unazuiwa, mtazamo mpya sahihi wa kiimani.
When the mind is tight, the new perspective is there. The right perspective of faith.
Na mahali pekee pa kuchagua imani sahihi,
And the only place to look for correct faith, the right time to look for the right faith, the time of youth.
wakati sahihi wa kuchagua imani sahihi ni wakati wa ujana. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako.
The Bible says, remember your creator, the days of your youth.
Ukiwa kijana hivi ndio wakati utajiuliza maswali mawili: ukweli juu ya maisha na ukweli juu ya Mungu.
When you're young people like this, the right time you ask two questions. The truth about life, the truth about God.
Ukishindwa majibu ya maswali haya ujanani,
If you fail to answer these questions in your youth,
tarajia uzee wako kuwa wa mateso mno.
expect your old to be of affliction.
Na kuahidi kuteseka, na kuahidi, haijalishi nabii gani atakuombea, I promise you will suffer.
I promise for you to suffer. Regardless, no prophet will pray for you, lakini utateseka.
Mtazamo mpya unapingwa.
The new perspective is taught.
Hii ilimsumbua Gideon.
This one troubled Gideon.
Gideon amezoea maisha ya kupura ngano na kuyaficha, wakati yeye ndiye mkombozi wa familia.
Gideon is used to the life of threshing wheat and hiding while he is the them.
Na malaika anamtokea Gideon, anamwambia sikiliza, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
And the angel appeared to Gideon saying, he said, the Lord is with you, O man of valor.
Anasema shujaa wa wapi?
He says, what kind of warrior am I?
Mimi siwezi kuwa shujaa wa wapi?
I can't be a warrior. Wherefore?
Nimeshazoea maisha yetu ya kujificha kwa Wamidian.
I'm used to the life of taking hide from the Midianites.
Na kuombea katika jina la Yesu, usiuzoee umaskini wa kwenu.
I pray in the name of Jesus. Don't be used to your poverty.
Akasema kama Bwana yuko na sisi,
He said, if God is with us, why all these things have happened to us?
mbona haya yote yametupata? Mbona ameturuhusu haya yote yatupate?
Why have you allowed all these things to come to us?
Mungu akamwambia, enenda kwa uwezo wako, e shujaa.
God said, go with all your ability, all the man of valor.
God can hear and a man can miss.
Mungu anaweza kusikia na mtu anaweza kakosa.
Mungu alishasikia kilio cha hao wa Israeli
God heard the cry of the Israelites who were tortured by the Midianites.
waliokuwa wanateswa na Wamidiani, lakini Gideon alikuwa hajajielewa bado.
But Gideon did not understand himself.
Kuna watu wengi familia zenu zinalia,
There are many people's families that are crying.
watu wanakufa kabla ya muda.
People are dying prematurely.
Kuna watu wengi familia zenu zinalia.
In your family, they are crying.
Umaskini ni wa hatari.
Dangerous poverty in the family.
Na bahati mbaya au bahati nzuri, leo Mungu amekupa nafasi ya kukaa hapa, at least usikilize, lakini kwa sababu hujaelewa, basi Umemisi, familia itaendelea kulia.
And unfortunately, God brought you there. At least you hear this. But because you don't understand, oh, You miss, the family will continue to cry.
Watu wataendelea kuteseka.
People will continue to be tormented.
Kutaendelea kuwa na ndoa za mitara.
You continue to have polygamous marriages.
Kutaendelea kuwa na shida.
You continue to suffer.
Gideon akaambiwa, enenda kwa uwezo wako huu.
Gideon was told, go, all you might of favor.
Na tangu hapo tunamuona Gideon akapokea mtazamo mpya.
And from that moment you see Gideon. Gideon received a new perspective.
Na kuombea katika jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Mungu aliyenituma leo alete mtazamo mpya.
God sent you, bring new perspective.